Ndugu mgombea wa urais wa chama chetu cha Mapinduzi, jambo la kwanza napenda kukushukuru sana. Mimi kama mbunge wa jimbo la Makete, kazi zako ulizozifanya kwa miaka 4 iliyopita ndizo zilizoweka imani kwa wananchi wa Makete kuendelea pia kuniamini na mimi hadi kufikia nafasi hii. Ninakushukuru sana Mheshimiwa mgombea. Mheshimiwa mgombea, katika jimbo la Makete, jimbo ambalo kwa muda wa miaka yote tangu linazaliwa vituo vya afya vilikuwa vitatu, lakini katika kipindi cha miaka 4 uliofanya kazi umejenga vituo vya afya vipya 8. Imekuwa ni historia kwenye jimbo letu. Ndugu mgombea wa urais, katika jimbo ambalo shule za sekondari za kidato cha 5 na 6 zilikuwa shule 3 tu, katika miaka 4 umejenga shule 11 ndani ya jimbo la Makete. Sisi kama na Makete tunajenga imani kubwa sana kwako. Mheshimiwa mgombea urais, katika jimbo ambalo katika swala la maji kitaifa, kwa ripoti ya RUWASA ya mwaka 2024 ndani ya taifa la Tanzania, Makete ndio tunaongoza kwa usambazaji wa wananchi kwa asilimia 99.8 kwa usambazaji wa maji kwa wananchi. Hivyo umemtoa ndoo mama kichwani kweli kweli ndani ya jimbo la Makete. Mheshimiwa mgombea urais, mwaka 2022 ulikuja Makete tarehe 10 mwezi wa 8 ukasema, na ulipokuja kuzindua barabara ya kutoka Njombe kwenda Makete, barabara ambayo wananchi wa Makete na wananchi wa Njombe walikuwa wanatumia takribani siku 4 kusafiri ndani ya kilomita 100. Leo hii umejenga barabara hiyo, wananchi wanasafiri ndani ya lisali moja wanakuwa wameshafika ndani ya Makete. Katika jimbo ambalo bajeti ya TARURA ilikuwa bilioni 1.3, katika miaka 4 umeipandisha bajeti ya TARURA imefikia bilioni 4, kitu ambacho hakijawahi kutokea katika historia ya wilaya yetu. Kwa haya ambayo umeyafanya ndugu mgombea urais, tukuhakikishie wana Njombe na wana Makete, kwa tarehe 29 mwezi wa 10 kura zote 71,000 zitaelekea kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ulipofika Makete wakati unazindua barabara, ndugu mgombea urais, ulituahidi kwamba utaanza kujenga barabara kutoka Makete kuelekea Mbeya. Tarehe 28 mwaka huo huo mkandarasi alikuja na ameanza kujenga barabara hiyo. Mheshimiwa Rais, nikuombe sana, ulipokuwa Mbeya, wana Mbeya walitamani barabara ianzie Mbeya. Tunakuomba sana, kwa kuwa mkandarasi ameanza kujenga barabara upande wa Makete, tunaomba endelee kubaki Makete na aijenge barabara ikamilike. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais na mgombea wetu, ninakushukuru sana. Sisi wana Mbeya, sisi wana Njombe, wana Makete, tukuhakikishie tarehe 29 madiwani, wabunge wote na pamoja na wewe, kura zote zitaelekea kwako na tunakuchokia. Samia oye! Samia juu! Samia mitano tena! Asanteni sana.
Naomba nimkaribishe.